Kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom jana imewatangaza washindi wa mwezi wa shilingi milioni 20 na milioni 5 wa promotion yake inayoendelea ya Kamata Mpunga, ambapo msaidizi wa nyumbani mkazi wa Mbezi Kimara ameibuka na kitita cha shilingi milioni 5.
Umeni miaka ngapi umesema?
Miaka 18.
Miaka 18.
Ndio.
Sawa kabisa. Sasa mimi nina habari njema kabisa siku ya leo kwa ajili yako.
Ndio.
Unanielewa eh?
Eh.
Leo wewe umejishindia kitita cha shilingi milioni 5.
Msichana huyo Sereni Goodluck Sanga anakuwa mshindi wa tatu kuondoka na kitita cha shilingi milioni 5 toka kuanza kwa promotion hiyo mwezi mmoja uliopita. Katika draw iliyochezwa mbele ya mwakilishi wa shirika la michezo kubahatisha nchini, kijana Shomari Alex, mkulima na mfugaji mdogo mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa kata ya Mkoani Nyamagana Mwanza, ameibuka mshindi wa zawadi kubwa ya mwezi ya shilingi milioni 20.
Nani?
Naitwa Martina Nkulu, mimi ni meneja uhusiano wa Vodacom Tanzania.
Madina Nkulu.
Martina Nkulu.
Madina.
Yes.
Hebu hii ambako mbona umenichanganya se?
Mimi nakwambia kumbe ndio maana ulikuwa unasema oh sikusikii. Kumbe ulikuwa unataka nirudie milioni ngapi? Ni milioni 20.
Mimi naota au? Aise. Hebu sijui nitoke huku.
Wewe subiri, kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole. Uko shambani hapo una maji, kunywa maji kidogo, tulia. Milioni 20 ni za kwako bro.
Aise. Naona machozi yananitoka hapa.
Acha bwana.
Eh?
Acha, hamna shida. Wewe hizi fedha ni za kwako. Umejishindia kabisa hichi kitita cha shilingi milioni 20 kwa huko vizuri.
Aise. Uko Voda uko Mwanza hapa hapa au Dar es Salaam?
Hapana, mimi niko makao makuu Dar es Salaam.
Acha hapa naona sasa.
Ila nitakwambia utaenda kumuona nani hapo, nitakwambia baadaye ili uweze kwenda kumuona nani hapo Mwanza, hapo Voda Shop Mwanza.
Ehe.
Ili uweze kuamini sasa, ili moyo wako utulie, ili taratibu zingine zifuate. Kwa sababu
Acha hapa bado naona.
naona kama uamini vile.
Asante.
Katika hatua nyingine, ofisa uhusiano wa Vodacom Tanzania Martina Nkulu amesema mpaka sasa jumla washindi 61 wamepatikana, kati yao 58 wakiondoka na shilingi milioni moja moja kila mmoja, huku washindi watatu wakijinyakulia shilingi milioni 5 kila mmoja.